DsInTheMorning. Of course, it's another beautiful Monday. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready kudrop na stori zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. E bana, kutoka kule duniani ambako watu wengi wanafanya kazi kinoma noma, nataka nikutaarifu kuna collaboration huenda ikatokea mwaka 2019 kati ya Jidenna pamoja na Mr Eazi. Wawili hao wameonekana wakiwa studio na huenda wakawa wanatengeneza jambo kubwa sana kwa ajili ya Waafrika pamoja na dunia kwa ujumla. Sasa nikusanue kwamba Mr Eazi amepata nafasi ya kuperform kwenye Coachella mwaka huu 2019 na alitisha kinoma, lakini haijawekwa wazi mpaka sasa hivi itakuwa ni kolabo ya nani naye ni nani atakuwa mmiliki wa nyimbo hiyo, lakini mazingira yanaonyesha kwamba clip fupi ambayo inatembea kwenye mitandao inadhihirisha kwamba imeanza promotion ya kimya kimya kwamba bana wawili hao watakuwa wanapigia mzigo kwa ajili tu ya release nyingine mwaka huu 2019 kati ya Mr Eazi pamoja na Jidenna. Mbali na kuwa na stori nyingi sana kule nchini Marekani, nataka nikwambie sasa hivi stori kubwa ni kuhusiana na ASAP Rocky ambaye bado anashikiliwa kule nchini Sweden. Lakini good news ni kwamba sasa hivi kuna picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii ikiwa unasema Soulja Boy huenda tayari ametoka gerezani na yuko huru kuendelea na michongo yake mingine. So kwenye Instagram picha nyingi zimetembea na zikiwa zinaashiria kwamba Soulja Boy yuko released kutoka gerezani. So hatujawa na taarifa ile ya deep sana wala hatujaona picha yoyote ya Soulja Boy akiwa ametoka gerezani, lakini wadadisi wa mambo wamesema ameamua kufanya private kwa sababu ameona hamna faida ya kuexpose mambo yake. So hiyo ni moja kati ya story nyingine tena ambayo nimekusanua leo kupitia DsInTheMorning. Wakati wa kuhakikisha kwamba rap game inazidi kukua duniani kwenye mitaa mbalimbali duniani, watu huwa wanaenzi rap kwa sababu ya freestyle au wanaweza kufanya jambo lolote lile ambalo la push hip hop kuendelea mbele, au sio? Bongo bongo kulikuwa kuna Fid Q alianzishaga Cheusi Dawa TV akiwa anafanya rap, street rap, yes, open mic ya Fid Q, lakini pia kuna Nikkimbishi pamoja na wengine kibao waliokuwa wanaunda kundi la Lunduno, walikuwa wanakutana sana sana kwenye battle zao ambazo zilikuwa nafahamika kama Kilinge, au sio? Watu wanaonyeshana pale freestyle, wanaonyeshana style pamoja na michano. Kule nchini Marekani pia nataka nikwambie nguli wa muziki wa hip hop kule nchini Marekani, jamaa anafahamika kama Common, ameibuka tukitani na kuanza kuchana ile mbaya. Ameonekana akiwa na jamaa mmoja anapokezana mic na wakiwa na freestyle kuhusiana na mambo mbalimbali. Hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa mwaka wa 2019 kumuona rapper Common akiwa street na anachana kinoma noma. Story ya mwisho leo hii kupitia DsInTheMorning, Cardi B amekuja front kwenye media na kudai kwamba birthday ya mtoto wake ambayo ilikuwa ni ya gharama kubwa imeenda vizuri na amefanikiwa kutimiza malengo yake kwenye birthday ya mtoto wake ya mwaka wa kwanza kabisa. Mtoto huyu anaitwa Kulture na ni mtoto wake pamoja na rapper kutoka Migos ambaye ni mume wa Cardi B, anafahamika kama Offset. So Cardi B amewashukuru watu wote na amesema ilikuwa ni ya mafanikio kinoma. Msikilize Cardi B.
Guys, so I just want to say thank y'all so much for coming to Kulture's birthday party, because it was y'all that made it lit. It was so lit that I lost my motherfucking nails. Let me tell y'all something. Y'all made it lit because the fact that when I got there, the lights went off in the party. It was like a whole hour with no lights, no music, but it was still lit. And then when we got what, a power generator, turned the music and some lights on, it got lit again, but with no air conditioner. So we was literally melting, but people were still dancing, having fun. And then the lights came completely back on. But then they came right back off when we was about to cut the cake. And then they cut the lights back on. And nobody wanted to leave. And it's because of y'all. And it was such a fun party. Thank you so much. Bye-bye.
Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.